Akhi almushahid, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kipindi ambacho kipo hewani kwa sasa ni min adhkari alquraniya, aya zilizokuja ambazo ni aya za Mwenyezi Mungu, lakini hapo hapo inakuwa ni dhikri, unaweza ukajilinda wewe mwenyewe. Miongoni mwa aya kubwa ambazo zimekuja ni dawa kubwa na ni dhikri vile vile, tutasema almuawidhat, ambayo ukisikia almuawidhat ni hizi qul wallahu ahad, qul binnas, qul bifalaq, almuawidhat. Hizi sura zimekuja zina umuhimu mkubwa, bali imethibiti hadithi ambayo imekuja katika Sahihaini, hadithi ya Mama Aisha radhiallahu anha, annahu kana qabla an-nawm, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kabla ya kulala, ilikuwa kwanza ilikuwa akizisoma hizi, akisoma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasi alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Akishazisoma hizi alikuwa akisoma mara tatu tatu. Akishasoma alafu ile ya tatu anaipuliza, anapuliza. Akishapuliza ile mara ya tatu anaanza tena suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Anasoma mara tatu, alafu ya tatu anapuliza. Akishapuliza anajipaka mwili mzima. Kadhalika akipiga na qul huwallah. Akishaisoma hizi basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atakayezisoma hizi usiku kabla hajalala, hizi zitamtosha na shari za usiku. Na wallahi katika ulimwengu wa ruqya hata hizi zinatumika sana. Kama mtu ana hasadi, tusema hasadi kijicho, ni aina fulani ya uchawi unaotokana na macho. Hasadi tusema zongo, mtu kausudika, msomee hizi. Wallahi ni aya ambazo au ni sura ambazo walezi au Waislamu watakiwa kila mmoja kwamba sura hizi iwe zipo kwenye akili yake, zipo kichwani kwa ajili yake yeye na kwa ajili ya watoto wake. Hata kama watoto ni wadogo haujui kusoma, soma wewe mzazi. Na Allah subhanahu wa ta'ala hakujalia kwamba hizi sura kwamba labda ni sura si Tauba, pengine labda kama huziwezi, sura ndefu za katikati, sura qisari suwarin, qul a'udhu birabbil falaq. Hata imethibiti kwa Mtume sallam alipokuwa alifanyiwa hasadi, alirogwa, basi Jibril ndipo alipokuja akaja akamsomea hizi aya au hizi sura ambazo tunasema sisi ni almuawidhat. Ndugu yangu katika imani, tusidharau, kwa sababu sasa hivi ulimwengu umejaa husad, kila mmoja anamhusudu mwenzake, kitu ambacho wewe ambao ukiona cha kawaida mwenzako anakiona kinamlaza macho. Kikubwa ni kudumu na adhkari ambazo hizi itakuwa ndio tatizo, ndio tumeondoa tatizo na itakuwa tumefanya himaya sisi pamoja na vizazi vyetu na familia zetu. Almuawidhat, kiangalia hizi katika almuawidhat zimekuja sigha tofauti tofauti. Unaweza ukasoma mara tatu qul a'udhu bifalaq mara tatu, au unaweza ukasema qul binasi moja, alafu na falaq moja, alafu na qul Allahu moja, alafu ukaja ukapuliza. Utakosoma mara moja nasi, falaq moja na qul Allahu moja, kazi kwa tatu hizi. Ukapiga mtiririko huo mara tatu tatu, alafu ukaja ukapuliza, ukaja kufanyaje, ukaja ukajipaka mwili mzima. Au ukasoma surati Nas kivyake tatu, Falaq tatu na qul Allahu tatu, alafu zikifika mara tatu unapuliza unapaka mwili mzima. Akhi mushahid, wallahi hakuna aya nzito ambazo mtu lau kama atazisoma yeye au atamsomea mtoto wake alafu akaja akadhurika hayo. Kama itakuwa ni hivyo, itakuwa hiyo ni jambo ambalo la qadari ambalo Allah ameshalipanga ambalo haliwezi likaweza likaondoka kwa kitu chengine chochote. Nimwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie iwe ni wenye kukumbuka na kuweza kusoma nyuradi kama hizi ambazo ni min adhkari alqurania, ili tuweze kupata ulinzi wa sisi wenyewe na ulinzi wa familia zetu, hasa ilivyokuwa zama zimebadilika. Yule ambaye unayemuona wewe ni mzuri, basi kumbe ndio mbaya wako. Njia ya kujisalimisha ni kujisalimisha na adhkari alquran, dhikri ambazo zimekuja katika Quran alkarim. Ndugu yangu katika imani, naomba niishie hapa. Wa ila liqa, salamu alaikum wa rahmatullahi.